Nakwambia na bonge la toto.
Mimi mwenyewe hapa nina bonge la shemeji yako anakuja hapa, sio mchezo.
Ah?
Eh, ngoja afike uone hapa.
Babu, huyo wako amzidi wangu.
Ah.
Nakwambia toka dunia ianze mpaka inakaribia kutanduka hivi kiama hicho tunaanza kukiona. Mimi na mwanamke mzuri.
Ah, ndoja wakifika hapa ndo tutaona nani mzuri zaidi.
Ah, wa kwangu nahisi ni mzuri zaidi kwa sababu kwanza ule mtoto kuna vitu vyake akivipiga. Kuna vitu akivaa mtoto kisu.
Sema hivyo. Mimi kama hajazaliwa.
Hajazaliwa?
Eh.
Babu, umeona pisi? Cheki pini inavyokuja. Sasa nakwambia sasa ule mtoto ndo sana anifuata mimi sasa. Unaweza kutumia vitu leo. Yaani winga winga. Babu, huna mtoto mkali kama yule. Mimi na mademu. Yaani mimi ndo na penzi. Kwa baba Senge. Umeona mtoto?
Baby, karibu.
Asante sana. Lakini nilihisi labda nimepigwa, maana njia na makona makona mengi sana.
Kwa umepotea baby?
Nilipotea kwa sababu kona ni nyingi sana.
Amna bana. Si unajua nini? Huko nikati nakuja kuna maporomoko, kwa hiyo kuna mlima ya kupanda na kushuka, ndio maana nimechelewa.
Ni mawazo yangu nimepigwa.
Hamna hata kukupika wewe, wala usijali.
Kweli nilihisi na wewe labda ni kama mtoto wa 2000, maana watoto wa 2000 wa sasa hivi ni waongo wango sana.
Hamna bana baby, mimi siko hivyo.
Hakika wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye kila siku natamani kuwa karibu yako, na pia furaha yangu ni wewe.
Ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia, na kila siku huwa na mawazo nasema kwa nini nilichelewa kukupata? Hakika wewe ni mwanamke ambaye moyo wangu umefarijika kwako. Nashindwa lala, maumivu ya mapenzi nayajua. Twende tuwahi tukawaone wakwe.
Ashura.
Wakati nilipokuwepo na nyinyi hamkuiona thamani yangu. Kwa hiyo naombeni mniache. Nimempata mwanaume wangu ambaye anayejua thamani yangu, anayenipenda na kunijali, na wala sio nyinyi. Yule mnayemuona ndio mwanaume wangu mimi. Nadhani mmenielewa.
Fatuma mpenzi, vipi tena unawafahamu hao?
Amna baby, wewe achana nao, wala sio wajui.
Sio kila mwanamke ni wa kuitwa hivi. Mnaona niko naye ni mwanamke wangu, alafu mnamuita, hiyo ni dharau. Ina maana hapo mimi mmenidharau. Nyie ndio vijana wa sasa hivi ambaye akili zenu hazifanyi kazi. Kazi yenu kukaa maskani, kudharau watu na maisha yao. Siku nyingine heshimu wake za watu, na kingine muwe na adabu pia kwa watu msiowajua. Mke wangu, achana nao wa shamba, twende baby.
Goodbye.